Hello, hello, hello mashabiki zangu, ni mimi tena Babu wa TikTok. Nimerudi kwa kishindo baada ya muda mrefu kwa offline. Leo nimeamua kurudi tena live TikTok. Kwa hiyo kama kawaida, kama slogan yangu venye inasema, usikae kizembe. Kwenye live yangu usikae kizembe, kuna mengi sana ya kufanya. Weza share hii live, uka comment, nikasoma comment yako, uka like, vitu kama hiyo, na ukiwa na gift unatuma pia. So usikae kizembe, nimerudi tena kwa ubaya tena. Kwa hiyo fanya hizo vitu kama uko kwenye live yangu, at least tusukume gurudumu pamoja. Naona tayari comment zimeanza kumiminika sasa. Twendeni, twendeni, twendeni mashabiki zangu. Huyu nani? Anajiita Enoch. Enoch anasemaje? Karibu sana mzee wetu, mzee Babu wa TikTok. Tumekumisi kiukweli, maana it's long time. Tumekumisi sana mzee wetu. Karibu, karibu. Safi. Asante sana Enoch. Nyinyi ndo mashabiki, kama nyinyi ndo nataka mimi, mnanikaribisha kwa wema kabisa. Tukiendelea kusoma comment tunampata nani tena hapa mbele? Huyu anaitwa nani? Uncle T. Uncle T tena kwenye live yangu anasemaje wa Uncle T? Mzee wa TikTok, achana na hiyo kazi unafanya ya kutaputapu hiyo na kupata lolote. Jiunge na chama la wana hili. Si unaona mimi nilikuwa faraga na Davido juzi na shia chumba na superstar. Wewe uko hapo tu na kutaputapu kwako kwa kishenzi. Wewe mzee, funguka akili wewe, achana na mbumbumbu. Ush, waini kweli huyu. Uncle T, mimi unanishawishi ninge kwenye chama la kishenzi kama hilo la kwa faraga na mwanamume mwenzako. Una akili nzuri kweli wewe Uncle T. Usishawishi ujinga kabisa mimi, shuaini wewe. Huyu mwamba kweli mchele mchele. Huyu sio riziki. Yaani anajitapa kabisa mbele yangu. Eti amekuwa faraga na mwanamume mwenzake. Si ushoga huu? Huu vipi Uncle T, tunashawishi vipi mie shenzi kabisa. Twende mbele kwa wengine, maana huu utanitoa mood kabisa. Nani huyu Uncle Sala? Uncle mwingine huyu. Unasemaje Uncle Sala? Hivyo baba wa TikTok wajitia hamnazo, Wajitoa akili eti haujui nimeshinda tuzo mie. Ama chukulia poa tu. Angalia Uncle Sala naye. Kwa hiyo mimi nisipumue, nisile nikaenjoy, Nisingie live kwa kuwa mchukua tuzo. Shuaini wewe. Kwani utakuwa kwanza ni wewe kuchukua tuzo?
Samahani kidogo msee, pole sana kwa kukuinterrupt na mambo yako, ila la kwanza shikamoo.
Kwanza kabisa tengua kauli yako kijana. Mimi sio mzee. Usione nywele zimekosa ushirikiano hizi kwa dhanani mzee. Mimi sina uzee kabisa. Ni majukumu tu hustle za hapa na pale ndo zinanifanya niko hivi. So tengua kauli yako, mimi sio mzee.
Sawa sawa, whichever the case, ni msee ni kijana, haina shida. Nachotaka mimi ni msaada tu, nilikuwa naomba msaada kwako kama utakuwa willing kunisaidia.
Acha kungatangata maneno kijana. Nyosha maelezo, unataka msaada gani? We ama ni ule wale wakina Uncle T wewe?
Hapana, mie sina uhusiano wowote kabisa na Uncle T na chama lake, ila mimi msaada wangu ulikuwa ni huu. Kuna msichana fulani anaitwa Amanda, mtoto wa mzee Kilamba. Kwa kweli huyo msichana nilikuwa nikisoma naye miaka kadhaa, darasa la saba, ila kwa kuwa sisi wangu alikosa ada, ikaenda tukatenganishwa, ila kwa sasa nimejipata kidogo na chochote kitu. Najaribu kumtafuta hapa kijijini lakini simuoni kabisa yani. Kwa hiyo mzee wangu sijui kama kiwewe uko na taarifa yoyote kuhusu msichana ama ni vipi?
Pole sana kijana. Kwa kweli umeula wachuya. Mzee Kilamba na familia yake long time wameondoka hapa kijijini na wameenda South Town. Wameenda kuanzisha maisha mapya mjini. Kwa hiyo kijana, pole sana. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo kama uko na uwezo, munga safari, nenda mjini ukawatafute, ukiwapata basi hatimaye utampata huyo Amanda wako. Lakini kwa sasa hiyo ndio taarifa yenye niko nayo.
Ah, sawa sawa mzee wangu, asante sana kwa taarifa. Ila kwa kweli zimeniuma sana.
Sasa itabidi nifanye mtikasi sasa ya kwenda town. Sawa, asante mzee wangu.
Da, maskini wewe kijana wa watu, yaani kanyong'onyea kabisa kisa mapenzi. Ah, paka nashikisha huruma kabisa, yani anafanya namuonea huruma kijana. Ah, ila ndio hivyo, taarifa nimempatia. Basi kama vipi afanye juu chini ampate mpenzi wake, maana da si kwa venye amenyong'onyea yule kijana wa watu maskini.
Amanda binti yangu kipenzi, unaje maisha yako mjini ukiyalinganisha na ile maisha kule kijijini? Je, kuna ugumu wowote ama kuna urahisi wowote ama yako sawa tu na yale yale kule kijijini?
Ila dadi, hilo swali lako linakaa kimtego kweli yani. Yaani umeona muulize hilo swali. Lakini kimimi naona maisha yako mjini ni mazuri tu. Nasema tu huku mjini kila kitu kina bei. Ya ndio hivyo yani. Kijijini kule ilikuwa kuna pesa kidogo, lakini unaweza kupata chakula kingi ama vitu vingi. Lakini huku mjini una pesa mingi, lakini ukienda mahali hivi kununua kitu, chakula, ni nguo, chochote yani. Kila kitu bei iko juu kweli. Hiyo ndio tofauti tu, lakini so far so good, naona maisha yako poa sana huku mjini mimi.
Basi ni sawa binti yangu, wewe endelea kuenjoy life tu. Maana mzee wako nimejipata hapa, so acha tuendelee kuenjoy life hapa mjini. Lakini nilikuwa nataka kuuliza swali binti yangu. Baada ya kumaliza masomo yako, sasa una plan gani wewe? Wataka kuendelea zaidi, wataka kufungulia biashara ama watakaje binti yangu kipenzi? Maana kukaa hapa nyumbani kimalamala itakuwa haipendezi kabisa.
Kwa kweli dadi, mimi nilikuwa nataka kidogo nipumzike. Ya nipumzike kidogo, maana ni juzi tu kutoka kwenye elimu. Sasa hii tena niseme na upgrade ama niseme nafungua biashara, yani akili yangu itakuwa haitulii kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka muda kidogo kama mwaka hivi nitulie, then nitakwambia plans zangu dadi, maana mimi akili yangu imechoka sana.
Sawa binti yangu. Wakati wako ukifika, maamuzi yenye utakuwa umeamua, utaniambia, mimi niko binti yangu. Nimeshuka muda mrefu sana hapa stand yani. Kama lisaa limepita hivi. Ila cha ajabu sasa sioni mtu yoyote kabisa akipitiza hapa yani, angalau niulizie yani kama huu mchumba wangu wa darasa la saba yuko huku kweli ama ni maneno ya watu. Maana da kitambo sana tupolezane mchumba. Ah, hivi Amanda uko wapi Amanda na mzee wako? Umejificha wapi nyie? Homeboy vipi? Mbona kinyonge sana? Shida nini? Da, wewe acha tu mshikaji. Yaani hata sijui nianze napi kukuelezea na unisibu. Eh? Wewe vipi kwani? Eti hujua nzina wapi? Kwani wataka kunitongoza nini? Eh? Ama wewe wakuja huku mjini? Hmm? Funguka, nione nakusaidia vipi, unaniambia mimi hujua nzina wapi kwani wataka kuanza nini wewe? Sio kuwa nataka kutongoza eti mshikaji wangu. Sio hivyo, ila issue yangu iko hivi. Mimi kwa kweli namtafuta mchumba wangu wa darasa la saba mwenye tuliachana miaka kadhaa iliyopita. Wazazi wangu walikosa ada, so tukatenganishwa, yeye akaja mjini, mimi nikabaki huko. Ila kwa kweli sitaki aone labda nilichezea fursa. No, ni wazazi tu ndo walikosa ada ndo ikatokea kutokea. Kwa hiyo mimi kuuliza kwangu nikaambiwa alikuja huku mjini. Kwa hiyo mimi bro, nimekuja namtafuta sana, anaitwa Amanda na ni mtoto wa Mzee Kilamba. Sijui kama unamfahamu bro. Kwa kweli huyo msichana mwenye umemtaja Amanda mtoto wa Mzee Kilamba namfahamu sana. Kwa hiyo kama ndo mchumba wako sio darasa la saba, mimi nilikuwa sijui, lakini kwa kweli namfahamu. Ila sijui kama kwa sasa hivi bado ni mpenzi wako ama ilikuwa, maana mimi najua mpaka kwenye anaishi. Ya, najua vizuri, naweza kudirect na ukafika vizuri sana. Sasa sijui kama ni mpenzi wako bado ama alikuwa, maana sitaki nikudirect then lawama ije kwangu. Alikuwa mchumba wangu wakati tuko darasa la saba, ila kwa sasa sijajua kama ame move on. So nachotaka mimi ni nikutanishe naye, nimweleze tu kweli kuwa si kwa eti nilichezea fursa, no, Wazazi walikosa ada, ndio maana sikuweza kuendelea na masomo. Kwa hiyo kama bado atakuwa yuko na chance sawa, kama atakuwa ndo amemove on family life, huenda ikawa sio, haikuwa riziki yangu. So nakuomba sana bro, kama una uwezo niko chini ya miguu yako, nikutanishe naye, kama vipi tutaona uko itakuwaje. Nimekuelewa sana bro. Ya, kiukweli nimekuelewa na sura yako nimeelewa sana, ila kwa bahati mbaya sitaweza kuandamana wewe mpaka huko. Msaada wenye naweza kupatia ni njia, mwelekeo, direction. Kwa hiyo ukiinukapo upande wako wa mkono wa kulia utasikia njia straight, hiyo njia straight hauna nyumba yenye utakayoona mpaka nyumba ya kwanza kuiona tu ndio hiyo hiyo akina Amanda. So utagonga hapo, mwenye itatoka ni mzee wake ni yeye, utaongea naye na utaona mwenyewe kama kutenda vipi vipi. Huo ndio msaada wangu kwako tu peke yake. Asante sana bro, kiukweli umetisha. Basi kama vipi nisipoteze time mimi. Kama vipi acha nisepe nione kama tutaenda kukutana, maana ni long time sana sijamuona. Asante sana bro, bye.
Sasa Amanda binti yangu, naona masaa ya chakula cha mchana yamefika. Kwa hiyo naomba uingie jikoni ufanye fanye mambo basi binti yangu, maana njaa imenishika kweli, yani nasikia ubao ile hamna yani. Kwa hiyo kama vipi wewe ndio kashughulikie chakula, mie nenda zangu chumbani nenda kujipumzisha. Chakula kiiva utanishtua basi mtoto wangu.
Sawa dadi.
Wewe mwenye anagonga hodi nani? Ama ulikuwa na appointment na mtu yoyote hapa wewe binti yangu?
Hapana dadi, mimi siko na appointment. Siko na appointment na mtu yote kabisa mimi. Basi acha ikamwangalia kama nani.
Amanda, ni wewe kweli mchumba wangu wa darasa la saba?
Ndio mimi Jay. Wewe umepajuaje pa kwetu kwani?
Hilo la kuwa hapa nimepajuaje si la msingi kwa sasa. La msingi ni kushukuru tumepatana, tumeonana tena kwa mara nyingine baada ya muda wote wa kutengana, kisa ada.
Eti ada? Ada kivipi sasa? Wewe ulicheza fursa sana unasema ni ada.
Ndio maana niko hapa kuelezea kipenzi changu. Mimi kwa kweli sikuchezea fursa kabisa kama venye wewe unadhania ama wengine venye wanadhania. Kiukweli wazazi wangu walikosa ada, ndio maanake mimi ikabidi nika drop out wakati tuko darasa la saba, kipenzi changu. Kwa hiyo usinihukumu vibaya ukaona eti labda mimi nilichezea fursa. Sio kweli. Kiukweli ni kuwa wazazi wangu walikosa ada ya mimi kuendelea na masomo, ndio maana mimi nika drop out. Manda, nielewe please kipenzi changu.
Ya kweli hayo unayoongea Jay?
Yes, ndio hivyo Amanda. Ukosefu wa ada wazazi wangu wakanifanya mpaka nika drop shule. Kwa hiyo sio kuwa nilichezea fursa, ila ukosefu wa ada.
Kweli Mungu ni mkubwa. Yaani sikuwa na matumaini kabisa ya kuwa nitakuona tena, lakini alhamdulillah sasa tumeonana tena. Ah, nimeshukuru sana kwa kuona tena kipenzi changu Jay. Nakupenda sana bado.
Nakupenda sana pia kipenzi changu, mchumba wangu wa darasa la saba, hatimaye leo tumepatana tena. Ah, toto we.
Aha.